William Ruto, haya maandamano yamefanyika jana 25th June. Nataka kidogo nikufungue macho uweze kuona vitu, usiassume ni maandamano ya kawaida. Hii ni maandamano imeenda level ingine. Kitu ya kwanza, the topic ya maandamano ilikuwa si mambo na finance bill, si mambo na jambo lolote, ni ya maandamano ya kuforce William Ruto to resign. Wananchi walikuwa wanataka kuja State House. Safari ilikuwa ya kuja State House. Wherever you saw people protesting across the country, agenda ilikuwa one: march to State House. It has gone to the world. Iko kwa world news everywhere that the people of Kenya were doing protests to force their president resign. That is the writing. Mbeleni ilikuwa imeenda Wakenya wame reject finance bill. This time round ni Wakenya wanataka William Ruto aresign, rais wao aresign. Nimeona, I've read so many clips from Tanzania. Tanzania ni say Wakenya wanataka president wao resign. Nimesoma ingine kutoka Colombia, wanasema nini, William Ruto resign, president wao. Nimesoma ingine kutoka Malawi. In fact, what from Malawi saying Wakenya walikuwa kwa maandamano forcing their president to resign. This was serious in the news of the country. William Ruto, I want to state this categorically. People protested from almost 35 counties, 35 counties saying Ruto should resign. They want to march to State House. There was police brutality was witnessed. There was extrajudicial killings from police. The other reason why people went to the streets ni killings zimekuwa too much in the country. Again, sasa bado mumeua Wakenya wengine. It tells you already you have given signals again of another maandamano that is on cooking. You get it? That's where you go wrong. You can't do things right. It's now too late. Unajua kuna kitu kingine tena niliona ulitense. I can tell you here. Switching off the media. Live streaming. Eh? Ulienda ukazima ma TV. So it was wasipeperushe matangazo ya maandamano. Hiyo, that is a cowardice act. Sasa hivi vijana wako na masimu, walisema vijana ingia kwa ground. Weka vitu TikTok, kwa mitandao everywhere. So nothing stopped watu kupata ujumbe sababu ya TikTok, mitandao, masimu. Alafu CNN, Al Jazeera walikuwa kwa ground. So hiyo kuzima TV kwa watu wanaelewa ni nini tunazungumza hapa, ilikuwa you were under tense pressure as president. Ruto, your police officers, the relationship between the police officers and the people of Kenya is deteriorating, it's heading to the worst direction, I can tell you. Believe in me, what I'm telling you today. You are not going to contain the situation if things will proceed as they are. Let me just tell you openly without fear of any other contradiction. Ruto, things are getting worse in this country, Kenya. Maandamano inaweza tokea ingine hii Sabasaba, hii yenye inaelekea hapa mbele. Vijana waamue waseme tunaingia kwa barabara tena. So it will be a year of protests, a term of protests, a term of rejection. Is this the way we are going to proceed as a country? Doesn't matter the number of times people will fake this and protect you from Rift Valley and such. Rift Valley people are on the road, young people are uncomfortable, and the situation is worsening in the country. How you get it right, I don't know. It is too late. Now, nimeona mzee wako hapo Raila Odinga anajaribu kusema na yeye eti nini? Wewe ulikuwa unafanya kampeni kutoka mchana na usiku. Don't caution anybody. Thank you.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, huyo ni Honorable Ndruchi ambaye ni political analyst na pia mwanasiasa na supporter mkubwa wake Fred Matiang'i ambaye anatoka kule maeneo ya Kisii, ambaye ameenda mbele na kusema kwamba the main agenda ambayo Wakenya walikuwa wakiandamana pale siku ya Jumatano on June 25th ilikuwa ya kumarch kwenda State House na kufanya kwamba Rais wa Kenya Ruto ameweza kuresign na kwenda nyumbani. Na akasema haya na hii ni kwa sababu eti haya maandamano yameweza kwenda viral hadi nchi jirani kama Tanzania, ambapo magazeti yamechapishwa kwamba Wakenya waliandamana na kuforce ama kufanya Ruto aweze kuresign pale. Na pia kuna magazeti mengine kutoka Malawi ambapo yamechapishwa na kusema kwamba eti Wakenya waliweza kuandamana ili kuforce rais wa Kenya kuweza kujiuzuru pale. Na akasema kwamba hizi news za maandamano za Wakenya zimeweza kwenda viral na kwenda majuu na kuonyesha kwamba Wakenya hawataki serikali ya Kenya Kwanza government, na hii ni kwa sababu hii serikali imejawa na mambo mengi na pia shida za kujitakia kama police brutality, extrajudicial killings. Na mkikumbuka vyema kabisa mwaka uliopita Wakenya ambapo walikuwa wakireject the financial bill 2024/2025, waliweza kuuawa kinyama, na hii ni kwa sababu ya kuweza kureject hii bill, na ikaweza kufanya wao kuweza kufika street ambapo waliweza kupoteza maisha yao. Na huu mwaka wa 2025 walikuwa pale kuweza kufanya memorial ya wale ambao waliweza kuuawa pale, na pia kudemanda compensation kwa wale ambao waliweza kupoteza maisha yao, na pia kudemanda Rais Ruto aweze kuresign kwa sababu ni kana kwamba eti ameshindwa kufanya kazi yake. Na kulingana na huyo kaka anasema kwamba shida nyingi Ruto jisababishia kwa sababu kama historia maafisa polisi kufanya police brutality ni kitu cha kujitakia, kwa sababu iweje mtu ambaye anafanya makosa anatolewa kutoka Homa Bay na kuja kuuawa ama kufia katika police custody hapa Nairobi Central, ambaye ni Albert Ojwang. Na pia aliweza kuongelelea more about Boniface Kariuki ambaye aliweza kupigwa risasi kwenye kichwa chake ambapo hakuwa anaandamana, alikuwa kwenye kazi za kwake akiuza mask pale Nairobi CBD. Guys, what's your comments about this? Na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali usisahau kusubscribe pale, ndiposa nikuachilia video nyingine kama hii unakuwa kwanza kuitazama pale.